Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Labda niseme kwamba kwanza huu mkakati mpango umekuja wakati mwafaka, kwa sababu kama nchi sasa hivi tunakuwa na miradi mikubwa ya kitaifa, mradi wa bomba la mafuta, mradi wa treni ya umeme, mradi wa ujenzi wa Stiegler's Gorge na miradi mikubwa hiyo ambayo inahitaji ajira nyingi sana, hasa kwa vijana. Lakini mazingira tu ya dunia yamefanya watu movement ziwe nyingi sana. Ninachosema kwamba sheria za nchi ya Tanzania ziko wazi. Kama wewe sio raia unahitaji kufanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania, sheria zipo, utaratibu upo chini ya idara yetu ya uhamiaji, unaenda unaandaliwa vibali vya kufanya kazi. Kwa sababu gani? Ndani ya kila eneo la uzalishaji, iwe viwanda, yawe makampuni binafsi au yoyote ambayo yanahitaji ajira, kuna utaratibu ndani ya nchi kwamba hapo, pamoja na kazi ulizozifanya, zipo kazi za kufanywa na wazawa, zipo idadi kamili ya kuwa na watu ambao labda ni maexpert ambao sio raia. Kwa hiyo ninachosema, tafsiri ya uhamiaji haramu, haramu ni haramu tu, na ili tuimalize hiyo, lazima wawe vijana wetu walioajiriwa kwenye viwanda, kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali ambao ni Watanzania, wanaona kabisa kuna watu sio raia wamekuja pale kuajiriwa, watoe taarifa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwemo jeshi letu la uhamiaji, ili wataalamu wetu waweze kwenda kule kujiridhisha hawa watu, kwa sababu wapo vijana wengi wamemaliza kazi, wanahitaji ajira, lakini tunasikitika wako vijana wenzetu wameajiriwa, wako kwenye viwanda hivyo Watanzania, lakini wao ndo wamekuwa hawatoi siri hizo kwamba kuna watu wanafanya kazi kule ambao sio raia na hawajafuata utaratibu. Lakini kwenye ukanda huu wa bahari tumekuwa tunafanya operation nyingi, tunakamata wahamiaji haramu. Hata Kigamboni tulishawahi kukamata, lakini hawa wahamiaji wanasaidiwa na wazawa. Wako wenzetu wanafanya biashara ya kuuza watu. Kwa hiyo tunakamata maroli na nyinyi mmeshuhudia, na wengine huwa wanakufa, wanatupwa, tunaokota. Ninachosema kwamba operation hii haitamwacha mtu salama. Lakini wapo dada zetu, ndugu zetu wanaolewa na watu sio raia, na familia, ndugu, madhehebu ya dini tunabariki. Niombe kwamba hilo jambo halipo kisheria. Kama mtu sio raia afuate utaratibu. Tuna namna nzuri ya kuishi na wenzetu ambao sio raia. Tuna wale wenzetu tunaita walowezi waliokuja miaka 70. Tuna utaratibu wao tumewaandalia. Lakini tuna hao wanaokuja kufanya kazi, tuna utaratibu wao tumewaandalia kupata vibali. Kwa hiyo sheria za nchi ya Tanzania sio ni sababu kwa nini kama familia inaendelea kumshikilia mtu ambaye ni mhamiaji haramu, wakati zipo taratibu za kisheria za kuweza kumsaidia. Kwa hiyo niseme kwamba operation hii sisi tutaifanya na tutaanza kwenye ukanda wetu wa bahari kuwaelimisha makundi mbalimbali, wavuvi, vijana bodaboda, maana ndo njia wanazotumia kwenye usafiri, ili kuambia hichi mnachokifanya kinaenda kuathiri bajeti ya nchi, kwa sababu tunajua Kigamboni tuko 150,000. Kwa hiyo hata bajeti za huduma za afya, huduma za kijamii, namna ya kupata mikopo ya vijana, wakina mama, tunaangalia idadi hiyo. Kumbe tuna wenzetu wengine wamekuja, tuko 190 au tuko 190,000. Kwa hiyo hawa wanaenda kutumia madawa, wanaenda kutumia shule, wanaenda kutumia huduma mbalimbali. Mwisho tunaona hata ajira hatutatui changamoto hizo, mikopo wanaenda kupata. Kwa hiyo lazima kila Mtanzania, raia mwema na mzalendo, ahakikishe swala la wageni kwenye nchi yetu lifuate utaratibu mzuri, kwa sababu sheria za nchi zinaruhusu nafasi hiyo.
Shukran sana. Tuanze.
Naitwa Naibu Kamishna wa Uhamiaji Asha Mwilima, afisa uhamiaji wilaya Kigamboni. Leo tunashukuru tumeweza kufanikiwa Mkuu wetu wa wilaya amefika kutekeleza mkakati maalum ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda wa kupambana na wahamiaji haramu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa vile Kigamboni ni miongoni mwa mkoa wa Dar es Salaam, na sisi leo mkuu wetu wa wilaya amefika kufungua mafunzo haya ambayo yatachukua siku mbili, leo tarehe 6 na tarehe 10 tutafanya katika wilaya ya Somangila. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ametuelekeza ni lazima tujipange sisi watu wa uhamiaji na maafisa watendaji na maafisa kata na wananchi wote kuhakikisha tunapambana kabisa na wimbi hili. Wilaya yetu ya Kigamboni ni wilaya kubwa ambayo takriban ina urefu wa bahari karibu mita 70. Sasa huku ndo kwenye wahamiaji haramu wanapopita, na kwa ufupi tu tuliwahi kukamata wahamiaji haramu takriban 82 raia wa Ethiopia, na pia katika mwaka huu wa 2018 na 19 tumeweza kukamata wahamiaji haramu takriban 110 ambao wengine wanaishi wao 82 ambao ni wa Ethiopia na wengine wanafanya kazi katika wilaya yetu bila na kuwa vibali vyovyote. Kwa hiyo ni wilaya ambayo pia ina wahamiaji haramu. Kwa hiyo tunatoa mafunzo haya kwa watendaji kwa sababu wao watendaji ndio ambao ndio mizizi yetu. Wao ndio wanakaa na wananchi huko kuona, watatusaidia kutupa taarifa za nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kama katika maeneo yetu pana wao wahamiaji haramu, ili sisi tuweze kuwafikia na kujua sheria zinasemaje kwao, kwa sababu kuna wahamiaji haramu na wahamiaji walowezi, na ambao tunawasisitiza walowezi ambao watu waliongea 72 kufika katika ofisi zetu, tunakujitambulisha sisi tuko hapa nchini tangu 72, tutaona vielelezo vyao na tutapanga utaratibu wao. Na hawa wahamiaji haramu, wahamiaji wageni ambao hawana vibali, kuhakikisha tunaondoa nchini kwa kufuata sheria na taratibu ila kumwonea mtu kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa hiyo tunawashukuru leo mkuu wa wilaya ameweza kutubariki na kutuambia tujipange, na amehakikisha na ametoa siku 7 kuhakikisha watu wote wanaoishi ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni bila kuwa na vibali waweze kufika katika ofisi zetu za uhamiaji na kuwaelekeza sheria, na wale walowezi tutawaandikisha kama ni walowezi.
Shukrani sana.
Naitwa Sheikh Abdallah Idi Mtitu, ni shekhe mkuu wa wilaya ya Kigamboni, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini zote wilaya ya Kigamboni. Mimi nashukuru kwamba leo nimeshiriki katika kikao hiki cha mafunzo ya udhibiti wa uhamiaji haramu kwa wilaya yetu ya Kigamboni, na tumefaidika na maelezo ya DC, lakini ukweli tuseme kwamba uhamiaji haramu ni tatizo na ni lazima kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kuzuia. Mimi ninao ushahidi na utambuzi wa namna ambapo matukio mbalimbali yanakuwa yanatokea, na wakati mtu anaweza akapotea, anaweza akawa mtu ni mgeni, nyinyi mtaani mkamwachia mkaona kawaida, lakini siku anaweza akamdhuru mtu akapotea, akashindwa kutafutwa na kupatikana, hatimaye mkawa mmekaa katika huzuni. Lakini pia mimi ushauri wangu katika swala hili tudhibiti. Mimi nafuatilia na nahusiana na watu wote. Nishawahi hata kumpata mtu mmoja sio raia wa Tanzania, wa kutoka Russia, ana simu, nikajaribu kuiangalia, na simu lazima usajili kwa vitambulisho. Jina lake nikaona yeye namjua, jina lake lingine, jina nikaliona jina la Kitanzania. Kwa hiyo pia maana yake kuna tatizo pia la Watanzania, mtu anatoa kitambulisho chake kumruhusu aweze kusajili simu. Haya ni matatizo ambayo yanatakiwa yadhibitiwe ili mradi pia tuweze kudhibiti. Lakini kwenye suala la ardhi kuna tatizo, na hili tunaomba vyombo vinavyohusika vishirikiane na serikali za mitaa, ndio wanahusika kwenye mikataba, na pamoja na mawakili. Unapohitaji kwamba kuna mkataba anauziwa ardhi, mtu ni mgeni, wewe ni wakili unasimamia mkataba, wewe ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa unathibitisha yale mauziano, iko haja ya kushirikisha vyombo au kupata uhakika, kwa sababu wakati mwingine unajikuta sio raia unachukua ardhi, wakati mwingine wananyanyasa na kusumbua raia wa nchi hii, na wakati mwingine kubana na hata kuzuia kwenye bichi, hata watu njia wanakuwa hawaruhusiwi kupita kuingia, kwa sababu wao watu pengine wana mambo yao, wana siri zao. Kwa hiyo iko haja sana watu wote waliohusika hasa katika suala zima la mikataba ya ardhi waangalie pale ambapo tunawapa ardhi wa watu wasiokuwa raia, madhara kwa raia wale ni makubwa kuliko ile percent yao ambayo wanaipata wao kwa kushiriki kwenye ile mikataba. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunahusia uzalendo. Watanzania tuwe wazalendo.
Na uzalendo maana yake sio ubaguzi. Uzalendo ni kuhakikisha kwamba kila mwenye haki anapata haki yake. Tanzania apate haki yake stahiki kulingana na uraia wake, ambapo huyo mgeni naye kwao wanastahiki na haki zake ambazo wewe Mtanzania huwezi kuzipata kule. Kwa hiyo iko haja tuwe wazalendo na tufikie kipindi tuwashauri, nendeni, kama hawaendi tuwaarifu, ili mradi tuweze kuwaekea utaratibu. Sisi tunaposafiri, kwa bahati sisi, mimi ni mmoja katika watu ambao wanasafiri nchi mbalimbali, tunaona namna nchi zote zinavyoweka utaratibu wa kudhibiti wageni, na maana yake ni kwa ajili ya security, usalama wa nchi, lakini pia kuhakikisha maslahi ya wananchi, lakini haki za mgeni haziachwi. Ana haki zake, lakini ana wajibu wake kama mgeni kujitambulisha na kufuata taratibu za nchi. Kwa cha msingi tushirikiane kwa ajili ya jambo hili. La mwisho niseme kwamba hayawezi kutimia haya mambo ya kuwatambua wahamiaji haramu, walowezi, watu waliokamata ardhi ambao sio raia, bila kuwatumia ipasavyo wenye viti wa serikali za mitaa. Wenye viti wa serikali za mitaa wanajua, kwa sababu wanakuwa ni wazaliwa, wakazi, watu wanaoishi muda wote, pengine kuliko maafisa watendaji, kwa sababu wao wanakuwa ni waajiriwa na wanahamishwa hamishwa. Kwa hiyo wenye viti wa mitaa hawa saa 8 za usiku wanatoka wanatusaidia kila hali, wanajua. Lakini ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wakitiwa nguvu, wakawezeshwa na wakawa wanawapawa, naamini kwamba wanaweza wakasaidia. Lakini wakati mwingine mwenyekiti hawalipwi hawa wenye viti, hawana mishahara ya uhakika. Kwa hiyo wakati mwingine anaona bora anyamaze kwa sababu napata nini? Yaani lazima hiyo kitu kwa binadamu kipo. Pamoja kwamba kwenye uzalendo hutakiwi useme mimi wache nchi yako kwa sababu ya kitu, lakini tuwaangalie ili na wao waone kwamba sasa wana nguvu, wanaangaliwa ili wapambane kikweli. Wenye viti wa mitaa wanaweza kutoa ushirikiano na pengine wakaondoa kabisa swala hili. Asanteni sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.